Mimi niseme tuko na shida, tulikuwa na shida mingi, lakini tumeanza kutatua mambo ya barabara za Mau Mau, mambo ya hizi barabara zingine, tumeanza kuunda maneno tukiongozwa na rais, na hivi karibuni wale makontrakta watarudi, tuendelee na kazi, na hii kazi yetu itafanyika. Na mimi niseme vile viongozi wamesema hapo, wacha tukuwe na amani katika Jamhuri ya Kenya, wacha tupendane, wacha tuache kelele na vurugu. Hivi vijana yetu Gen Z na wengine tumewasikiza. We have heard you, our children. We have listened to you and you have a point. Lazima msikizwe. Hata sisi tumebadilisha maboma zetu. The way mimi nililelewa ni tofauti na vile tunalea watoto. Siku hizi unasikiza watoto. Huwezi kutoa tu amri kwa nyumba. Watoto siku hizi wanasikizwa. So we want our young children, the teenagers, you have knowledge. Na sisi wazee kidogo tuko na experience. Wacha tuketi, tuunganishe your knowledge and our experience, tuweke pamoja. It is good for this country. It's good for this country. And I am thankful, at least when I made an address, nikauliza vijana vile rais amesema tuachane na finance bill, wawache furugu, walinisikiza. Especially for this region yetu ya mlima, there were no issues. I want again, nikiwa hapa Murang'a, kuuliza Wakenya wote, now that the president has agreed, we engage, tuanze kuongea, tulete maneno chini. Our young people, we have heard you, we'll engage you. You have some valid points. We'll also share with you what we know. We put it together with what you are suggesting. We come up with the best formula. This is our country, and we have no other country. Please, tungetaka kuona, nimeona kwa mitandao wanasema next week, tuachane na hiyo maneno. President has already started a process of consultation. Yesterday alikuwa na Catholic bishops, amewasikiza. Leo amekuwa na bishops ya AIPCA, anawasikiza, which is good because the church is the conscience of the nation. And now that the president has started that engagement with the church leaders, tuendelee na hao watoto wetu na viongozi, and we'll come up with a good country. And I have no doubt in my mind, our president has heard the people of Kenya, and he has already started the process of consultation with the people of Kenya, with the leadership, so that we have a peaceful country and we can get development. Na mimi kazi yangu ni kumsaidia rais, na hiyo kazi mimi nafanya. Na niseme, those of you who did not believe in President William Ruto in the last election, and it looks like now you have decided that you are wrong and you want to support him, please come and support him.